Agizo langu la kwanza ni kuwaomba tuende tukakague miradi ya maendeleo ili kujiridhisha juu ya ubora na thamani ya fedha iliyotumika. Miradi mingi inayotekelezwa inatolewa fedha nyingi, lakini unapoenda kuiangalia wakati fulani hupati thamani halisi ya mradi ule kulingana na jinsi ilivyotekelezwa. Kwa hiyo tusisubiri miradi ile ikaharibika ndio tuikague. Tuikague sasa ili kuona ubora wake. Lakini la pili, tuende tukasikilize kero za wananchi na kuzipatia majibu. Wananchi wana matumaini na serikali, wananchi wana matumaini na viongozi. Tusipojenga utamaduni wa kuwasikiliza na kutatua kero zao kwa wakati, tutawakatisha tamaa, na ndipo pale tutakapokuwa tunaona wakati fulani wakiandamana wakitaka kurudisha kadi za chama, wakiandamana kuja kwenye maofisi yetu kupata majibu, kumbe ni sisi tulikuwa tunatakiwa kwenda kuwasikiliza. Lakini agizo lingine, agizo lisisitize ushirikishwaji wa wananchi kwenye miradi ya maendeleo. Miradi mingi inayotekelezwa ndiyo inatekelezwa kwenye maeneo yao, lakini kuna wakati hatuwashirikishi, na ndio pale wanapoona ushirikishwaji ukiwa hafifu wanaanza kulalamika na kutushutumu kwamba tunafanya maamuzi yasiyokuwa na maslahi na wao. Kwa hiyo niwaombe kwenye eneo hili mkawe makini kwa kuwashirikisha. Tengeni siku za kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi. Kwenye ofisi yangu ya mkuu wa mkoa kuna siku zisizopungua 3 ambazo wananchi wamepewa fursa ya kuja, na nyinyi kwenye maeneo yenu fanyeni vivyo hivyo ili wawe karibu na serikali yao kwa kusikilizwa. Lakini vile vile tembeleeni maeneo yenu yanayotoa huduma ikiwepo hospitali, vituo vya maji na huduma zinginezo kwa ratiba zilizo rasmi na zisizo rasmi ili kujionea huduma zinazotolewa na ikiwezekana chukueni hatua kwa udhaifu mtaokwenda kuukuta. Aidha nisisitize, dhibitini ubadhirifu wa mali ya umma na chukueni hatua stahiki kwa wakosaji. Kuna wakati tunaweza tukadhibiti, lakini tunapoziona kasoro tunakuwa wazito katika uchukuaji wa hatua. Kuchukua hatua ni sehemu ya utekelezaji wa kanuni za maadili. Kwa hiyo fanyeni hivyo.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Munkunda, ndiyo mkuu wa wilaya ya Mtwara. Kubwa ambalo ninawaahidi wana Mtwara kwamba mkuu wa wilaya ya Mtwara ambaye ni mimi Mwanahamisi ni wa kwao, mtumishi wao. Ninawakaribisha sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wakati wowote, waje tushirikiane kwa mambo mbalimbali ya maendeleo. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tunafahamu Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara hapa wiki chache zilizopita. Lengo la ziara ile, Mheshimiwa Rais amesisitiza sana kuifungua Mtwara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kashatoa maelekezo Mtwara inatakiwa ifunguliwe, na Mtwara ndiyo kituo kitakuwa kituo kikuu cha biashara ukanda wa kusini. Hatuna sababu tena ndugu zetu wa Msumbiji, Malawi na maeneo ya jirani kutoka kupita Mtwara wakafanye biashara na mikoa mingine ya jirani tuliopakana nayo. Kwa ninyi waandishi wa habari na mimi mkuu wenu wa wilaya, tunalo jukumu kubwa kuhakikisha kwamba hayo matarajio Mheshimiwa Rais na matarajio ya wananchi tunayatimiliza. La kwangu kubwa kwenu, mimi ni wa kwenu pia waandishi wa habari, msisite, kuna jambo karibuni. Nyinyi maana yake nini na nyinyi tunafanya kazi moja ya kuhabarisha umma. Kwa hiyo haitakuwa vyema habari zikabaki upande mmoja au zikatoka upande mmoja, ninyi mnazo mimi sina, au mimi habari ninazo ninyi hamna. Kwa habari yote mtakayokuwa nayo ni vyema na mimi nikawa nayo. Habari nitakayokuwa nayo mimi na maendeleo ni vyema nanyi mkawa nayo. Lakini niwakaribishe sana ofisi ya mkuu wa wilaya Mtwara. Langu kubwa najua nitakuwa na kikao na waandishi wa habari.
Ni nafasi mpya kwangu kama mkuu wa wilaya.
Lakini ni dhahiri tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaonyesha mambo yote ambayo yanakwenda kutekelezwa huko kama sisi watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, maelekezo ya mkuu wa mkoa aliyotoa kwa sisi wakuu wa wilaya wapya kwenda kusimamia huko. Moja hapo kusimamia miradi yote ya maendeleo, kuhakikisha kwamba inasimamiwa na inatekelezwa kulingana na thamani ya pesa. Lakini kuondoa kero mbalimbali za wananchi ambazo zinakabili na ambazo hazipati majibu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakwenda kutekeleza hilo mambo mengi na mambo mengine yote, kuhakikisha kwamba Nanyumbu inasimama, kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano vizuri na wananchi wa Nanyumbu ambao ndio walengwa wa sisi kwenda kuwasimamia, ili kero zao zote zipate majibu na zipate ufumbuzi. Na kama ziko nje ya uwezo wetu, kuna taratibu zingine za kufikisha kwenye vyombo vya juu. Kwa hiyo nategemea kwamba nitafanya kazi iliyotukuka, na hasa kutokana na imani kubwa aliyoonyesha Mheshimiwa Rais kwangu niweze kumwakilisha kama mkuu wa wilaya ya Nanyumbu.